Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zinazidi kuwa ni nyingi sana baada ya kupinduliwa maana ya ujumbe ambao Tanasha ameweza kuandika kwamba heshima jamani kwa mama wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya watoto wao.
Yep. Maana sawa sawa.
Maanake hata yeye pia ni moja kati ya mama ambao wanapigana kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuja kuishi maisha ambayo ni bora.
Okay.
Unajua hata kipindi kile anafanya interview alisema kwamba mimi sasa hivi kitu ambacho ni kipaumbele kwangu ni mziki wangu, lakini vile vile na mtoto wangu.
Yeah. Kweli.
Akasema lakini mimi na Diamond tuko sawa. Kwa kumbe yeye anapambana kwa ajili ya mtoto wake hata kama baba anatafuta pia kwa ajili ya mtoto.
Ya mtoto wake.
Ndio maana hata kuna nani yule, kuna msanii mmoja hivi, star mmoja hivi, sijui ni mwigizaji yule, alisema kwamba alikuwa nani, alikuwa nani huyo, Shamsa Ford aliulizwa, bwana vipi HD Mapenzi anatuma pesa?
Yep.
Akasema unapotaka kuzaa au unapotaka kupata mtoto hakikisha umejiandaa na wewe pia mwenyewe mwanamke, hata kama una meo, hata kama una lakini zile zinakufaga, ndoa zinakufa, mapenzi yanakufa.
Okay. Na wewe pia mwanamke. Okay. Mtu ana
Kwa unapotaka kuzaa jiangalie wewe kwanza, je, niko tayari kupata mtoto?
kwamba kwa chochote kikitokea itakuwa juu yangu, nitawajibika mimi kama mimi. Okay?
Kwa hiyo manake hata Tanasha pia hata kama yuko na Diamond anapeana msaada, lakini pia hata yeye mwenyewe anahangaika kwa ajili ya nani?
Ya mtoto pia.
Ya mtoto wake. Mimi sijaona ugumu wala utata wa ujumbe wa Tanasha mpaka watu
Labda huenda si hivi, huenda watu wametafasiri au Tanasha si matumizi apewi, umeona? Kwa hiyo akajikuta yeye ndo anasimamia show ya mtoto wake. Labda sawa alikuwa anapewa, labda si hivi tena Diamond labda kuna kipindi fulani labda amesitisha huduma, unaona? Labda ndo maana sana anajikuta anasema kwamba kumbe ni ugumu hivi kulea mtoto wewe mwenyewe mama, eh? Ndo maana anaandika jumbe kama hizo, huenda, lakini hatuna uhakika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba pole yake, najua huduma ya mtoto hapelekewi. Unacheza na kuhudumia chawa na watoto nini? Watu wanajifanya wanajua kuhudumia halafu wanakimbia. Mwingine sasa kwamba Diamond anataka atajwe Forbes. Hawezi hata siku moja. Mwingine akasema kwamba jamani, eti mtu kisa hahudumii familia yake, unataka utajwe Forbes kwa hii tabia?
Familia yake.
Huwezi hata siku moja.
Kwani kule wanaangalia nidhamu, sio wanaangalia pesa. Eh? Unaweza kuwa mtu jamaa lina pesa afu alihudumia familia yake na kila kitu ina utajiri mwingi, afu unashangaa inatajwa.
Mwingine akasema kwamba aanze kumrespect Zari, si alimwambia ajipange kulea mtoto wake mwenyewe.
Okay.
Unakumbuka Zari alisemaga kwamba Tanasha na ujauzito. Bwana ana ujauzito, unasemaje kwa ajili yake?
Yeah.
Tanasha alikuwa ni miradi hayo kwamba Tanasha bwana ana ujauzito, unamwambiaje?
Yeah.
Yeye ajipange tu kulea mtoto wake.
Kulea mtoto wake.
Alikuwa aliangalia mbali Zari.
Kwamba ajipange kulea mtoto wake. Kwa wale amini one day watakuja waachane.
Sasa kwamba ina maana jamani Diamond ahudumii mtoto au nimeelewa vibaya? Kwa sasa kwamba na kumsuka juu azidi kuwa kama babake, lakini wapi jamani, eti na kumsuka juu
Kwamba nazidi na kumsuka juu afanane na babake, lakini mwisho wa siku mapema matumizi.
ape.
Nani?
Mwingine sawa kwamba da hapo sasa na msifu Hamisa hanaga stori za kulalamika kuhusu matumizi, but kazi kwamba but kazi una hela kinamsaidia nini mwenzako? Anasema tupo mtaani hatuna kwamba tupo mtaani hatuna biwala che. Hatuna bi, okay, hatuna bi wala che.
Hatuna B wala che.
Watoto hadi wanakuwa hawamjui baba.
Okay.
Huyu ana maana gani kusema hapa hivi kwamba mimi namsifia Hamisa hanaga mastori mengi ya kulalamika kuhusiana na matumizi, but kazi una, kwamba but kazi una hela kinakushinda nini?
Basi matumizi.
Ana maana gani?
Labda kazi hana, labda kinakushinda nini kulalamika mtandaoni? Huenda ndo hivyo.
Kwamba eti nini?
Labda yani kazi hana, alafu yani manake hana kazi, kipato cha kumuingizia, hana kazi ya kumuingizia pesa, kwa utashindaje kulalamika mtandaoni? Ndio maana Hamisa hana hizo stori za kuwa analalamika lalamika mtandaoni, kwa sababu yeye huenda anajiweza.
Bati kazi una kwamba bati kazi una hela Kinakushinda nini mwenzako tupa mtaani? Ah, huyo haeleweki. Kwa sababu kwamba Zari akisema mnamtukana. Sasa angalia wao wanakaa kimya, hawapati hata 100,000. Mwenzio anapewa mamilioni ya child support.
Mjuaje mamilioni?
Kwamba Zari akisema mnamtukana, sasa angalia wao wanakaa kimya, hawapati hata 100,000.
Kwa maana yake Zari anavyolalamika mtoto hahudumii, wanachotaka ni kwamba naita Tanasha alalamike kwamba sasa hivi hata atoe matumizi, mtoto yuko hivi na hivi na hivi, mtoto anaumwa hata jua anakuaje, si ni ile naye.
Alalamike ili apewe pesa.
Hasa na akishalalamika tena wataanza tena kumnanga, kumsema hey, amekushinda, ameanza kulalamika, usiku unasema ni nini wewe una mna wao wataongea wenyewe, familia watajua.
Apewe pesa. Kwa sasa kwamba kwa hiyo hadi hawa waliozalishwa na matajiri na wao wanaongea hivi du. Je, sisi tuliozana mabodaboda tusemeje?
Kwani bodaboda si kama bodaboda matajiri? Wanadharau kazi ya mume wako.
Mwingine sasa kwamba kumekucha. Hivi alisema mtoto wake anahudumiwa vizuri na shule anasomeshwa. Imekuwaje tena jamani?
Watanzania kwa kurukia vitu tuko vizuri. Hatujambo. Tanasha hapo kija akakwambia kwamba kwani kuna sehemu nilisema kwamba sihudumiwi. Mimi nilikuwa natoa pongezi kwa kina mama ambao wanalea watoto wao kwa sababu ya changamoto hizi ambazo tunapitia wanawake. Changamoto hizi za kutokulala sometime nini. Hata watu wanakuja na rukia basi mbele nataka liwasagesage, mnaanza kuanza kama mimi sipe matumizi.
Umeingia sawa kwamba ulitumwa wewe, hata mwezi haujaisha umebeba mimba. Anasema mwenzie alipata kwamba alikuwa anapita tu.
Kwamba hata mwezi wa kupita anakushabeba mimba.
Diamond alikuwa anapita tu, alafu akabeba mimba.
Tayari sana.
Sasa kwamba du, na hii hapa hivi ni baada ya kukosa support. Umesema kwamba huyu naye kaanza jamani. Kwa sasa kwamba baada ya kusikia Hamisa yupo Zanzibar, kaamua kutoa hayo maujumbe.
Kwa Zanzibar bado tu yuko Hamisa Zanzibar, anafanyaje sasa huko?
Kwa sasa kwamba Diamond aleti hela ya matumizi au acha kiki wewe Tanasha. Kwa sasa kwamba sababu yule ni mpenzi mpya wa Diamond, kwamba sababu ni yule mpenzi mpya wa Diamond au yule wa South Africa.
Wa South Africa. Okay.
Kwa sasa kwamba apambane na hali yake, alizani kuzaa na Mondi ndo angekuwa atakengewa nyumba na kuhudumiwa afanye kazi bwana.
Atajengewa.
Ndo akakengewa.
Atajengewa nyumba.
Okay.
Kiswahili kigumu.
So anasema kwamba apambane na hali yake, alizani kuzaa na Mondi ndo atajengewa nyumba na kuhudumiwa, afanye kazi, aache ujinga.
Fanya kazi kwa bidii. Lakini Tanasha yuko vizuri, msimchukulie poa. Unajua na nyumba yake, anafanya shughuli zake, anakula kwa endorsement tofauti tofauti, ana mikataba tofauti tofauti. Kwa maana yake yuko vizuri. Masuala ila kula tu kufanyaje, kujipeleka saluni kufanyaje? Haina hata haja kumtegemea baba timu.
Kwa sasa kwamba tajiri wa bongo hatoi huduma kwa watoto. Imbo ninachekesha jamani. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.